Naam, swali nyingine muulizaji anasema, ikiwa nimeingia msikitini siku ya Ijumaa na adhana ya pili inaendelea, je, nisali tahiyatul masjid au nisubiri adhana imalize ndio nisali wakati hutuba inaanza? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba madamu adhana ikimalizika khutba inaanza punde baada ya kumalizika adhana, na khutba ni wajibu kuisikiliza, isipokuwa mtu anapoingia msikitini kwa mara ya mwanzo akamkuta imamu na khutubu, ameruhusiwa bali amesisitizwa kwamba asikae kabla ya kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatiza hutuba yake wakati ameingia mmoja katika masahaba akamwambia umeshasali? Akamwambia basi sali kwanza kabla hujakaa. Kwa hivyo alikatiza hutuba kulisisitiza hilo, ndio ikaambiwa kwamba hii tahiyatul masjid ni sunna iliyotiliwa nguvu. Kwa ajili hiyo inapendelewa mtu asali hata ikiwa adhana ya pili bado inaendelea, madamu kuisikiliza khutba ni wajib, isipokuwa mtu anaruhusiwa kusali tahiyatul masjid hata kama khutba inaendelea. Kwa hivyo madamu kuitikia dhana sio wajib, basi anaweza kusali tahiyatul masjid hata kama adhana inaendelea, ili aweze kuwahi kuisikiliza khutba. Wallahu a'lam.